Ya sheria ina maana gani? Wiki ya sheria inaashiria kumaliza kwa likizo la mahakama na kuanza mwaka mpya wa mahakama. Kwa hiyo wiki ya sheria mahakama tunaitumia vipi? Tunaitumia kwanza kuwaelimisha wananchi wa kitu gani tumefanya katika mwaka uliopita na mambo gani tunategemea kuyafanya katika mwaka ujao. Ni wakati vile vile wa mahakama kujikurubisha na jamii, kufanya mambo mbalimbali ambayo wananchi watakuwa karibu na mahakama. Miongoni mwa mambo hayo ni kutoa elimu kwa wananchi juu ya mambo mbalimbali ya kisheria ambayo inajumuisha makundi mbalimbali. Tutatoa elimu kwa wanavijiji, watu wa mijini, katika maskuli, halikadhalika. Tutakuwa tuna makongamano mbalimbali, tutakuwa tuna matembezi ya siku ya sheria na halikadhalika. Kwa hiyo umuhimu wa siku hii kwetu sisi mahakama, kama nilivyoeleza, kujiweka karibu na wananchi na kuambia wananchi kitu gani tumefanya na nini tunatarajia kufanya. Kuna mafanikio kadhaa ambayo tumeyapata na kuna changamoto kadhaa ambazo tumekubaliana nazo, tumekabiliana nazo na vipi tutazitatua. Siku hii mwanzo wake ulikuwa ni leo, ambao ni huu ni uzinduzi, na utafuatiwa saa 9 mchana na utoaji wa elimu kwa wananchi wa Ukongoroni, na utoaji wa elimu utakuwa katika maeneo mbalimbali kwa kadri ya siku zinavyokwenda. Tarehe 31 tutaendelea kutoa elimu katika maeneo ya Matemwe, Bweleo. Siku inayofuata tutatoa elimu vile vile katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba. Tukio hili la wiki ya sheria zinafanyika Unguja na Pemba. Kwa hiyo Pemba hali kadhalika kile ambacho kinafanywa hapa Unguja na Pemba kinafanywa kama ilivyo. Lakini vile vile tutakuwa tuna vipindi katika redio ya ZBC TV na redio kuhusu mambo mbalimbali ya sheria. Tunategemea kuwa tarehe 3 mwezi wa pili 2024 tutakuwa tuna matembezi ya siku ya sheria. Nimesahau kueleza huko kabla, kauli mbiu ya wiki ya sheria mara hii ni mazingira bora ya kazi, maadili, uwazi, uweledi, hurahisisha upatikanaji wa haki na huvutia uwekezaji na ukuaji wa uchumi. Naomba hii niizungumze kwanza. Kwa nini tukaja na kauli mbiu hii? Tumekuja na kauli mbiu hii kwa sababu sote tulikuwa tunajua kwamba mazingira ya kufanyia kazi ya mahakama zetu hayakuwa mazuri. Tulikuwa tuna tatizo la makazi pale Vuga, ambayo ndio ilikuwa mahakama kuu kabla ya kujenga jengo hili la mahakama kuu la sasa. Kwa hiyo serikali ikaamua kutujengea jengo jipya la mahakama kuu ambalo ndio hili tunafanya kazi. Nyote mmeona kwamba mazingira yako mazuri. Sasa pamoja na hayo, kufuatana na kauli mbiu, serikali imeamua kutujengea majengo ya mahakama zote za Unguja na Pemba ili zilingane na utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo hivi sasa tunavyozungumza, wakandarasi wapo katika maeneo 7 ya wanaendelea na ujenzi. Tunajenga jengo la mahakama ya mkoa wa Mjini Magharibi pale Mazizini, ambalo litakuwa lina mahakama ya mkoa wa Mjini, litakuwa lina mahakama ya wilaya ya Mjini, Litakuwa lina mahakama ya kadhi wa wilaya ya Mjini na mahakama ya mwanzo ya wilaya ya Mjini. Pale Kwerekwe sasa hivi ukienda unakuta kuna mahakama zote za wilaya zimejikushana pale. Ndio maana unakuta kuna zogo kubwa sana. Kwa hiyo mahakama zote zile tutazihamisha kutoka Kwerekwe, zitakuwekwa katika jengo la mahakama ya mkoa wa Mjini. Hayo ndio mazingira bora ya kufanya kazi tunayozungumza. Lakini tunajenga mahakama ya wilaya ya Magharibi B pale Kisakasaka, ambayo watu wa Dimani, Bweleo, Fumba, Tomondo, Kisakasaka yenyewe, Fuoni, Kibondeni na wilaya yote ya Magharibi B ni karibu kuifikia pale, na tutaondosha lile msongamano wa pale Mwanakwerekwe. Lakini tunajenga mahakama ya mkoa wa Kusini Unguja ambayo tunakusudia baada ya kutoka Mwera, kwa sababu Mwera sio mkoa wa Kusini Unguja. Kwa hiyo wananchi ambao wanatoka Makunduchi, wananchi ambao wanatoka Jambiani, mahakama inapokuwa Mwera maana yake inabidi wabadilishe daladala mbili au wakati mwingine tatu. Maana yake atoke zake Makunduchi, afike zake Binguni, achukue daladala ya Kinyasini, akifika tena Dunga basi achukue daladala ya kumpeleka Mwera. Akiamua kupitia mjini maana yake atapita zake mjini, akifika mjini apate daladala nyingine ya kuelekea Mwera. Kwa hiyo serikali na sisi mahakama tumeamua kuliondosha hilo, tumeamua kujenga mahakama ya mkoa wa Kusini Unguja. Kwa hiyo na hili linajengwa na pesa za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa 100%. Wakandarasi wapo kazini wanafanya huo ujenzi. Lakini hali kadhalika tunajenga mahakama ya mkoa wa Kaskazini Unguja pale Kiongele, Mkwajuni, ambayo itawahudumia wananchi wa mkoa wa Kaskazini. Ndani ya majengo hayo yote ninayozungumza kutakuwa kuna mahakama za mikoa, mahakama za wilaya na mahakama za mwanzo, vile vile mahakama ya kadhi wa wilaya. Tunaziweka huduma za kimahakama katika jengo moja ili wananchi akifika waweze kufanya mambo yao yote katika jengo hilo hilo. Kwa hiyo kwanza tunafanya mahakama zifikike, lakini la pili kuziweka huduma kwa pamoja. Wanasema access to justice. Kwa hiyo hayo ndio mazingira bora ambayo ya utendaji ambayo yanaakisi kabisa kauli mbiu yetu. Kwa hiyo serikali imeamua kujenga majengo hayo kwa kama nilivyosema kwamba kwa Unguja majengo manne kwa muda huu tunaozungumza tayari wakandarasi wapo kazini, na kwa Pemba tunajenga majengo matatu. Tunajenga jengo la mahakama ya mkoa wa Kaskazini pale Kinyasini, halafu Kinyasini Pemba, ambao mkoa wote wa Kaskazini Pemba itakuwa pale ndio sehemu ambayo mahakama itahama kutoka pale Wete itakuja mkoa wa Kaskazini. Lakini tunajenga mahakama ya wilaya ya Micheweni ambayo itakuwa Konde. Lile jengo la zamani la mahakama tumevunjwa, kwa wakandarasi wapo kazini. Lakini tunajenga mahakama ya wilaya ya Mkoani ambayo iko pale wanapaita Changaweni au Mungu Yupo pale Mkoani. Hii ni fedha ambazo zinatolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa 100%, na wakandarasi kule Pemba JKU wapo kazini, na hapa Unguja kampuni ya CRJE wapo kazini. Ukiweza kudumisha mazingira bora ya kufanyia kazi, kwa hiyo haya mambo mengine yote yatapatikana. Kuna suala la maadili. Hili suala la maadili tulikuwa mahakama tukilalamikiwa sana. Tukilalamikiwa kwa maana kwamba tukiambiwa mahakimu wanakula rushwa, wananchi wanalalamika, mawakili wanachukua kesi halafu hawazifanyii kazi. Sasa hili nalo tumeliweka katika kauli mbiu kwa sababu tumeanza kusimamia maadili. Tumeunda kamati mbalimbali za kusimamia maadili. Tuna kamati za nidhamu na maadili kwa mawakili na kwa wafanyakazi wote, na kamati hizi zinafanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi kama kuna hakimu analalamikiwa, kama kuna mfanyakazi wa mahakama analalamikiwa, kama kuna wakili kwa mujibu wa sheria ya mawakili, basi kuna kamati za maadili za kuwashughulikia.
Haya mambo tunayokusudia haya, mazingira bora ya kazi, maadili, na kuna suala la uwazi. Na uwazi manake ni kutumia mifumo ya kisasa ya kusikiliza mashauri. Hapa tunavyozungumza sasa hivi tayari serikali imetuingizia fedha kwa ajili ya kukaa na wenzetu mahakama ya Tanzania kwa madhumuni ya kutengeneza mifumo ya kisasa ya kusikiliza mashauri, na tunategemea muda sio mfupi watakuweko hapa Zanzibar, na tutatengeneza karibu mifumo 10, mifumo isiyopungua 10 kwa ajili ya kusikiliza mashauri, mifumo ya kupokea malalamiko, mifumo ya kufaili mashauri mahakamani, mifumo ya kusikiliza mashauri mahakamani, mifumo ya kutafsiri mashauri manake akili bandia. Yote hiyo tunaifanya. Sasa tuna hakika kabisa mambo haya yote yakipatikana, basi uwekezaji utakuwa mzuri, maanake migogoro ya uwekezaji itaweza kutatuliwa kwa haraka, na vile vile migogoro ya watu binafsi itatatuliwa kwa haraka. Yote yakifanyika, basi na uchumi wa nchi na uchumi wa mtu mmoja mmoja utakuwa, kwa sababu mahakama ndio kimbilio la watu wengi katika kutatua migogoro. Hiyo ilikuwa ni kauli mbiu ambayo nilisahau kuielezea huko mwanzo, lakini hii wiki yote ya sheria inaongozwa na kauli mbiu hiyo, yani mazingira bora ya kazi, maadili, uwazi na uweledi hurahisisha upatikanaji wa haki, huvutia uwekezaji na ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo hayo yakipatikana, hayo mambo yote yanakaa sawa. Nirudi kule katika matembezi ambayo tutatembea kwa kufuata kauli mbiu hiyo. Tutakuwa tuna matembezi siku ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2024, ambayo matembezi hayo yataongozwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma, ambayo tunategemea kuyaanza katika mahakama ya mkoa wa Vuga, na tutapitia njia ya Haile Selassie, ama ni Bembela, Haile Selassie, Darajani, Kinazini, kwa Bizredi hadi kufikia katika viwanja vya Kisonge. Kwa hiyo tuna waomba hasa hata waandishi wa habari nao mshiriki katika hayo matembezi. Na tukifika pale Kisonge tutakuwa tuna mazoezi matatu kiufupi. Moja, tutakuwa tuna zoezi la uchangiaji damu. Sote tunajua kwamba Ramadhani inakuja, na sisi mahakama na vyombo vya sheria mbalimbali kujitoa kwa wananchi, wananchi kujua kwamba tuko pamoja nao, basi tutakuwa na zoezi la uchangiaji damu pale katika viwanja vya Kisonge ili kuisaidia jamii au kujisaidia sisi wenyewe kuhakikisha kwamba hiyo akiba ya damu inapatikana ya kutosha. Lakini tutakuwa tuna zoezi la msaada wa kisheria ambao utatolewa na mawakili wa kujitegemea Zanzibar, lakini vile vile kitengo cha msaada wa kisheria cha Wizara ya Katiba na Sheria. Kwa hiyo wananchi mbalimbali ambao watakuwa na masuala mbalimbali, wanahitaji elimu katika mambo ya kisheria, pale Kisonge tunapomaliza mazoezi yetu, matembezi yetu, basi watapata hiyo nafasi ya kupa hiyo elimu na mambo yao kutatuliwa. Kwa hiyo tutakuwa tuna mambo kimsingi hayo mawili. Pale kutakuwa kuna mabanda sio mengi, kwa sababu hatukufanya matembezi, hatukufanya maonyesho, kwa sababu katika miaka 60 ile watu wetu wa mahakama tulikuwepo pale karibu wiki mbili. Kwa hiyo tukasema kupunguza gharama, tutafanya matembezi na tutafanya pale msaada wa kisheria utatolewa na mawakili binafsi pamoja na ile idara ya msaada wa kisheria, na vile vile tutafanya ile tukio la kijamii la uchangiaji wa damu. Wiki ya sheria itaendelea na makongamano ya siku ya sheria katika uwanja wa Baraza la Wawakilishi katika hiyo hiyo mnasaba wa kutoa elimu. Lakini vile vile tunategemea tarehe 5 mwezi wa pili tutakabidhi vyeti kwa mawakili wapya. Tayari Bar Council, baraza la kuwasaili mawakili, limeshafanya hiyo kazi. Kwa hiyo tarehe 5 mwezi wa pili tutawakabidhi Mawakili wapya vyeti, ambalo tukio hili tunategemea litafanyika hapa hapa Mahakama Kuu Tunguu mnamo saa 3 za asubuhi. Kwa hiyo mawakili wapya watataarifiwa, na nyinyi waandishi wa habari chukueni nafasi kuwataarifu, na karibuni katika hilo tukio. Lakini vile vile tutatumia nafasi hii ya wiki ya sheria kuwaaga wafanyakazi wenzetu wa mahakama ambao tumefanya nao kazi kwa pamoja na muda wa kustaafu umefika. Tutafanya siku hiyo ya tarehe 5 mwezi wa pili. Maadhimisho ya kilele cha siku ya sheria yatafanyika tarehe 7 mwezi wa pili katika viwanja vya Mahakama Kuu ya Zanzibar viliopo hapa Tunguu, ambapo tunategemea mgeni rasmi katika maadhimisho hayo atakuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hii inakuwa ni siku kubwa kwetu kwa sababu ni siku ambayo tunapata kukaa kwenye meza moja na Mheshimiwa Rais na kumwambia kwamba katika mwaka huu wa sheria tumefanya hili na hili na hili na hili, na kutakuwa kuna hotuba mbalimbali pale za kutoka kwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na mahakama, halikadhalika na hotuba ya Mheshimiwa Rais. Na kuna mambo ambayo pale tutayafanya. Moja ambalo tutalifanya pale ni kumkabidhi Mheshimiwa Rais ripoti ya utendaji kazi ya mwaka ya mahakama. Yaani katika mwaka mzima uliopita tumefanya kitu gani? Kwa hiyo ile ripoti inaitainisha mambo mbalimbali ambayo tumeyafanya, ikiwemo mashauri ambayo yamefunguliwa mahakamani, mashauri ya nyuma ambayo yalikuwepo, tumetoa asilimia ngapi. Yaani ni ripoti ambayo itatu assess. Kila mtu atoisoma atajua jinsi gani tumeweza kufanya kazi, jinsi gani tumeweza mafanikio tumeyapata, jinsi gani changamoto ambazo tumekubaliana nazo. Ile ripoti tutamkabidhi Mheshimiwa Rais na tutakabidhi watu wote ambao walikuwepo pale. Lakini jingine ambalo tutalifanya pale, tutazindua Code of Ethics kwa, yani wanasema ni kanuni za maadili, kanuni za maadili. Tumezitengeneza mpya na tumezipanga kabisa. Kwa hiyo vile vile hizo tutamkabidhi Mheshimiwa Rais. Lakini jingine tutamkabidhi mpango mkakati wa mahakama. Unajua chombo chochote ili kiende vizuri, basi lazima kuwe kuna mpango mkakati. Kwa hiyo kuna mpango mkakati wa mahakama wa kisasa ambao umeainisha maboresho mbalimbali ya mahakama. Hiyo document tutamkabidhi Mheshimiwa Rais kwa kutuzindulia. Mpango mkakati wa mahakama uliokuwepo umemaliza muda. Kwa hiyo tunapanga mpango mkakati huu wa miaka 5, 2024 hadi 2029. Hiyo itakuwa ni dira yetu ya maboresho na mambo mbalimbali ambayo tutafanyia kazi. Mambo ya kawaida yale ya gwaride yatakuwepo kama kawaida, na jioni tutamalizia kwa mpira mechi ya mpira wa miguu kutokana na timu ambazo zimepangwa.